Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha maisha ya watakatifu. Ikiwa leo ni tarehe 15 ya mwezi Mei, tunasikiliza na kutafakari juu ya maisha ya Mtakatifu Isdori Mkulima. Isdori alizaliwa mjini Madridi nchini Hispania mnamo karne ya 12 katika familia maskini. Alipokuwa kijana aliajiliwa na mtu mmoja tajiri, akapewa kazi ya kulima shamba lake. Baadaye Isdori alioa mwanamke maskini kama yeye, jina lake Maria. Walizaa mtoto mmoja ambaye alikufa akiwa bado mdogo. Isdori alikuwa anaamka asubuhi na mapema kila siku kwenda kanisani kushiriki katika ibada ya misa takatifu. Baada ya ibada ya misa na sala binafsi, alikwenda shambani na alilitunza vizuri shamba la bwana wake. Ingawa familia yake ilikuwa maskini, Isdori na Maria mke wake hawakuacha kuwasaidia jirani zao, hasa wale waliokuwa maskini, wakigawana nao chakula chao. Isdori alimtumikia Mungu kwa upendo na uaminifu hapa duniani na alikuwa na huruma kwa wahitaji, hivyo alimtumikia Bwana vema maisha yake yote. Majirani zake walimchukulia kuwa mtakatifu kutokana na moyo wake wa huruma na mapendo. Isdori alifariki dunia mnamo mwaka 1130. Papa alimtaja kuwa mtakatifu mnamo mwaka 1622. Mtakatifu Isdori ni somo wa wakulima wote, pia ni msimamizi wa mji wa Madridi nchini Hispania. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Tafakari fupi inayotokana na maisha ya Mtakatifu Isdori Mkulima. Ibada ya kweli siyo kuwapa wenye njaa chakula chako na kuwaletea maskini waliotupwa nje nyumbani mwako. Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya 7. Watakatifu wengine tarehe 15 mwezi wa 5. Watakatifu Pakomi na Landelini. Mtakatifu Isdori Mkulima, utuombee.